Jumamosi tutakuwa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu ya National Al Ahly kutoka nchini Misri. Wapinzani wetu wanatarajiwa kuwasili kesho alfajiri majira saa 12 kasoro kwa shirika la ndege la Egypt Air wakiwa na msafara wa watu 35, wachezaji 22, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Timu hii moja kwa moja itafikia katika hoteli ya Hyatt Kempinski eneo la Posta, na wanatazamiwa kufanya mazoezi kesho jioni katika shule ya International School ya IST iliyoko Upanga, na pia siku ya Alhamis majira ya jioni pia watafanya mazoezi IST Upanga. Ijumaa watafanya mazoezi katika uwanja wa Taifa ikiwa ni mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa Jumamosi. Kwa upande wa timu ya Yanga imeingia kambini leo asubuhi katika hoteli ya Laico Leisure, zamani Bahari Beach, iliyoko eneo la Kunduchi, na mazoezi itakuwa ikifanya katika uwanja wa Boko Veteran Beach kule kila siku mpaka kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wetu kijumla wachezaji wote ni wazima, hakuna majeruhi hata mmoja. Kikubwa ni walimu waendelea kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo huo. Lengo ni kuhakikisha kwamba sisi kama wawakilishi wa nchi tunapeperusha vizuri bendera ya taifa, tunafanya vizuri na kuweza kusogea katika hatua inayofuata. Viingilio vya mchezo wenyewe siku ya Jumamosi vimegawanyika katika sehemu kuu nne. Kiingilio cha juu VIP A itakuwa ni shilingi 35,000, VIP B na C itakuwa ni shilingi 25,000, Orange itakuwa ni shilingi 13,000 na blue na green itakuwa ni shilingi 7,000. Tiketi tunatazamia zitaanza kuuzwa siku ya Ijumaa asubuhi katika vituo 10 ambavyo tumekuwa tukivitumia kila siku katika uuzaji wa tiketi. Cha kwanza kitakuwa ni hapa makao makuu ya klabu yetu. Kituo cha pili ni Benjamin Mkapa. Kituo cha tatu ni Kidongo Chekundu. Kituo cha nne ni Buguruni Oilcom. Kituo cha tano ni uwanja wa zamani wa Taifa. Kituo cha sita ni Dar Live Mbagala. Kituo cha saba ni Steers Samola. Kituo cha nane ni Ubungo Oilcom. Kituo cha tisa ni stendi ya mabasi Mwenge, na kituo cha 10 kitakuwa ni Mbezi Mwisho. Hivyo ni vituo 10 ambavyo vitaanza kuuza tiketi siku ya Ijumaa kwa ajili ya mchezo huo wa Jumamosi.